Ken Gachuhi, KTN.
Kwingineko, shirika la NACADA limetoa mapendekezo mapya kwenye sheria ya matumizi ya pombe hapa nchini. NACADA inapendekeza umri unaoruhusiwa kwa wanaobugia pombe kuongezwa kutoka miaka 18 hadi 21, hatua ambayo itawazuia walio chini ya umri huo kufika katika vilabu, maduka ya pombe na hata ununuzi wa pombe kwa kutumia mitandao. Kupitia mwongozo mpya, NACADA pia inapendekeza kuweka viwango vipya kwa madereva ambao watakaopatikana wakiendesha magari wakiwa chakari.
Hali haitakuwa ya kawaida tena kwa waraibu wa pombe nchini, kwani serikali inalenga kuwawekea vikwazo zaidi kuhusu upatikanaji na utumiaji wa vileo. Kupitia miongozo mipya, umri wa chini wa kisheria wa kunywa pombe umeongezwa kutoka miaka 18 hadi 21. Pia uuzaji na usambazaji wa pombe hadi majumbani, biashara iliyokuwa ikinoga sana hasa mijini, sasa unatarajiwa kupigwa marufuku kabisa.
This policy provides a clear framework for interagency coordination, intelligence sharing, and stricter enforcement of existing laws to dismantle the networks of producers, traffickers, and peddlers who profit from human suffering.
Maduka makubwa ya rejareja, mikahawa na wauzaji wa mitandaoni pia hawataruhusiwa tena kuuza pombe.
Recent data published in 2022 from NACADA indicate that 1 in every 20 youth aged between 15 and 24 years are currently using alcohol, and the initiation age for alcohol use is only 7 years. These are worrying figures.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, pombe husababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 3 kila mwaka duniani kote. Sera mpya zinapendekeza hatua kali zaidi dhidi ya ulevi na matumizi ya dawa za kulevya kwa waendeshaji magari, ikiwemo kuweka viwango vipya na vinavyokubalika kwa waendeshaji magari wapya na wenye uzoefu wanaoendesha magari wakiwa wamebugia pombe. Zaidi ya hayo, inapendekeza kuwepo kwa ukaguzi wa mara kwa mara wa hali ya ulevi barabarani na adhabu kali kama kufutiliwa mbali kwa leseni. Sera hii pia inazuia matangazo ya pombe kwenye maeneo ya umma na vyombo vya habari, ikipiga marufuku matangazo kati ya saa 11 asubuhi hadi saa 4 usiku. Matangazo karibu na taasisi za elimu, kwenye maeneo ya makazi na mali ya serikali.
On the law enforcement and supply reduction, illicit trafficking, manufacturing and sale of drugs and unregulated alcohol will be met with the full force of the law.
Aidha, sera hiyo inapiga marufuku matumizi ya watu mashuhuri, wanamitindo na watangazaji wa vyombo vya habari katika kutangaza au kupigia debe vileo, dawa za kulevya na bidhaa zinazohusiana nazo. Ingawa inatarajiwa kukumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa baadhi ya wadau, macho yote sasa yanaelekezwa kwa NACADA kuona jinsi itakavyotekeleza sera hii mpya.
This week.